Mama.
Ah, kajishumie fimbo ilete. Na kuona mwenye kasiri lako ndio usharudi nyumbani. Haya.
Chagua hapa leo kipi kinakufaa kwenye mwili wako.
Mama. Chagua ipi inakufaa kwa matumizi ya mwili. Shikamoo mama. Haya. Kaoge, msubiri babako arudi, muelezane vizuri.
Mama, ah. Mama basi nipige tu wewe.
Kukuweza kukupiga mimi ninaweza kukupiga, maana sasa hivi tena umekuwa ushaota vinyoleo. Nenda ndani kamsubiri baba yako. Hivi Uchogo yuko wapi? Kwa hiyo hizi ndo tabia ambazo mkikaa nyumbani peke yenu ndo mnafundishana. Mpaka sasa hivi mtoto hajarudi nyumbani, kwa hiyo hii nyumba yeye ndo baba, si ndivyo? Ah, baba Chogo tulia. Mwanao mwenyewe asikii, niongee na nini? Mtoto asikii, kuto kuzagaazagaa asikii. Mimi na mimi namuacha. Maana nitakuja kuongea nionekane nina hila, namuacha. Shikamoo baba. Marahaba. Shikamoo mama. Kuwa na pate yako. Muangalie mtoto uvokuwa mwenda azimu. Hivyo kuzulula wewe utaacha lini ninavyokuambia? Kuzulula utaacha lini? Ananiambia ulikuwa wapi? Mama nilikuwa kwa Kinyanyandindi. Wewe Nyandindi ashai kukuja hapa akakaa mpaka saa 2. Wewe mbona kwa unajiweka mpaka saa 2? Au unakula kwa watu we mtoto? Na kwa taarifa yako leo hapa chakula chote ndio tushakimaliza, utajijua mwenyewe na macho yako alivyokutoka kama ndubwi. Kaoge kalale, hamna chakula leo hapa. Chogo. Chogo baba. Haya, amka ule. Amka ule baba, amka. Amka ule mwanangu, amka ule usije ukafana njaa, chakula hichi hapa. Kula ukimaliza peleka chombo jikoni.
Mtoto mwenyewe ndo mmoja.
Haya jamani, mambo yashakuwa mambo. Israeli kashambabajua mtu. Kila mtu nataka kujua atakaa kwenye kitengo gani. Wewe utakaa kitengo gani msiba huu? Kiukweli mimi bwana kitengo changu ni soli. Alo. Utanitumiaje kazi yako ni posti shoga yangu, na unajua mimi siposti kazi za watu. Mimi nasubiri misiba mkifa ndo niwaposti. Hata kama umefanya mema mengi, mema yako inabidi aonekane ukifa ndo inakuwa inanoga shoga yangu. Haya baadaye. Jamani mimi nitasimama kwenye kitengo cha unafiki. Siweki hadharani mpaka ufe. Unafiki kwanza.
Jamani kitengo damshi hicho. Hongera. Na wewe kaka unataka kitengo gani?
Ninaona kidogo kama watu washaanza kunitupa, watu washaanza kunisahau upande huo. Lakini mimi nitapigania kwenye msiba huu, kwenye mambo ya michango nihusike kama kawaida. Nitakula wapi nisipofanya hivyo? Msiba huu lazima nisimame kwenye michango, brand ikae vizuri.
Mimi Mama Chogo, kitengo changu kinajulikana, kitengo michango.
Nataka niichambe maiti mpaka ifufuke. Wao wanafufua kwa maombi, mimi nataka nifufue kwa michambo. Mnakionaje hicho? Utafungwa. Ah, bora nifungwe lakini kiki iende jamani.
Hello? Baby. Liana.
Hi.
Shauri zako. Utakuja uniwe na pressure nife, ukose mme. Wakutongoza kina manifongo. Alafu hivi auoni watu wananiwish eti?
I have been watching.
Ah, kwa hiyo unaona birthday yangu watu wananipost unapotezea. Sasa unashangaa nini hujui au? Ni chumu fast hapa. Hilo busu kambusu mjomba wako Kigoma huko. Ni chumu vizuri. Hapo sawa. Ehe, unanipost saa ngapi? Watu wanasubiri bana.
Beach, please.
Liana unasema?
Beach, please.
Oh shit. Liana unaniita beach mimi?
Yeah.
Au mtandao.
Yei.
Naam.
Naomba niletee dawa mtoto ipo juu ya friji hapo. Itikise niletee.
Hivi huyo mtoto vocha anatoa wapi? Hello Jaymond.
Hello mama. Mama, sabuni ya kufulia imeisha. Alafu na mboga ya jioni hamna. Maharage yameisha tu mchana.
Kwa hiyo
ndio nikasema aje nikupigie unani unitumie hata hela nikanunue.
Mwanangu nipo Kariakoo, nimeshakanyaga vitunguu vya watu kunadaiwa nakwambia, yani foleni.
Mama,
na jikate mwanangu nakuja.
Mama yangu, wewe ni nguzo.
Jamani, juisi ya tende bado?
Taa imulikayo.
Ah.
Mama.
Oh, mwanangu.
Mama, chakula changu kiko wapi?
Ah, mwanangu, alikuja mgeni yule ba mdogo wako wa Kimara. Kuna unga huko hapo. Embu anza kupika ugali.
Wewe mshenzi unanifyonya mimi? Hamna mama, nimefanya tu mnywa. Kama vimekushinda ondoka ukajenge nyumba yako ambayo haina wageni. Mbavu.